Yes, karibu tena katika The One Official, wa kwanza kukuletea habari za wasanii na matukio mbalimbali yanayotokezea katika dunia. Leo tuko na dada yetu, mrembo wetu, misi wetu mwaka 2006. Alichukua taji la umisi huyu Wema Sepetu, au anajiita kisauti Wema Sepenga. Wema sasa ana kipindi ambacho kinaitwa Cook with Wema, yani pika na Wema Sepetu, ambacho kipindi hichi kinaruka pale katika channel yake ya YouTube ambayo inaitwa Wema Sepetu. Kama hujui basi ndiyo nimesha kujuza ujue hivyo. Kama hujui kupika, sasa Wema Sepetu atakufundisha. Lakini sasa katika mtandao wa Instagram au katika peji yake, Wema Sepetu ametokwa na povu. Povu gani hilo? Nitakwambia, endelea tu kunisikiliza. Wema Sepetu ametokwa na povu baada ya kijana mmoja comment. Amekomenti nini huyu kijana? Kijana ndo huyu hapa ambaye anaitwa KH Ali 7430. Utasoma mwenyewe lakini nitakupa kiufupi tu huyu kijana aliyekomenti. Bwana, ukiangalia picha hii, Wema Sepetu anafundisha mapishi lakini hana kofia, yaani hakufunika kichwa, hakuvaa mavazi ya mapishi. Umeona eh? Basi jamaa huyu akakomenti na kuandika, manywele yenyewe ya bandia, makucha marefu, hata usipofunika hakuna hasara. Wema naye akaweka tag na kumjibu, basi tuko tofauti la Azizi, sifuniki, haya tupigane basi. Wema Sepetu ametoka na povu baada ya kukosolewa katika mavazi. Tunajua mtu akipika lazima avae mavazi fulani hivi, yaani mavazi ya heshima kuzuia nywele zisiingie katika chakula. Lakini Wema Sepetu hakufanya hivyo. Hata mwenyewe alisema nimesahau. Ndugu msikilizaji The One TV, una maoni gani? Je, kweli kuna kanuni mpya za upishi? Je, Wema alikosea? Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Huyo ndo Wema Sepetu. Asante.